Bana, mambo vipi mtazamaji wa Taarifa Africa TV? Mimi naitwa Modizo. Hewani ni Power 255. Kama kawaida yetu bana, nia na mazumuni yetu makubwa ni kusapoti mziki wa Bongo Flava kwa njia yoyote ile ambayo ni halali. Sasa leo tuko wapi? Tuko mitaa fulani hivi ya Kimarasuka jijini Dar es Salaam. Tumemsaka msaka Mnyamwezi Kipaza, tukakuta chimbo lake. Tunataka kupiga naye story, masuala mengi kuhusiana na mziki na maisha yake kwa ujumla. Hii ni Power 255 exclusive, iko ndani ya Taarifa Africa TV. Twenzawa kutaka kujua ni mambo gani yanaendelea under carpet ya Kipaza TZ, na niko kijiweni kwake sasa hivi. Karibu sana kwenye exclusive, tufungue yale ambayo alikuwa amefungwa kutoka kwa Kipaza. Bana, Kipaza umekuwa kimya sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Tuliona uliandaa michongo fulani hivi 2019 ni mwaka ulikuwa na neema kwako, tukasema yes. Tuanze hapa, kimya chako kimeletwa na nini mzee?
Bana, mi sijakuwa kimya, mi nilikuwa naandaa project za hapa na pale, na kazi nimeziandaa kama ziko kama tano nne hivi. Lakini yani kwa kiasi fulani kama nilikwama kwa sababu nilikuwa na project, niliandaa project kama mbili. Kuna kazi nilikuwa nimefanya na Tundaman, kuna kazi nilikuwa nimefanya peke yangu. Lakini kazi ambayo nilikuwa nimefanya na Tundaman sikuwahi kuifanya video. Kazi nilikuwa nimefanya mwenyewe niliwahi kufanya video na kazi ikawa imeenda kwenye media na ikapata support ya hapa na pale. Lakini sometimes nyuma tuliwahi kupata ushauri kutoka kwa presenter fulani hivi wa media fulani. Aliwahi kutushauri mara nyingi tutengeneze kazi iwe kazi nyingi zaidi ili kazi zinavyoenda, kwa sababu sometimes unaweza kufanya kazi watu wakaipokea afu kazi ya pili wewe una ya kwenda. Umeona? Kweli ndio kitu ambacho kilichokuwa kwa kimeniasili. Unajua kuna wakati mwingine lazima wewe uwe muwazi kwamba muziki unaofanya unaweza kujikuta umefanya project afu watu bado wana hamu na wewe, wanahitaji project zingine. Na ndio muziki ulivyo sasa hivi. Bongo Flava anahitaji kwamba umetoa nyimbo leo, hujakaa sana mwezi hujamalizika umetoa tena nyimbo nyingine, watu wanakuta hit baada ya hit. Kwa hiyo nilichokaa kimya changu sio kama nimekaa kimya. Kimya changu nimekuwa naandaa project hapa na pale, na kazi nimefanya. Nimefanya kazi kama 4, kama sio 4 ni 5. Nimefanya kazi na wasanii wakubwa kama wawili hivi. Kuna mwingine ambaye sasa hivi namsikilizia ni Mnigeria mmoja hivi, naye anakuja tu juu, lakini anakuja taratibu taratibu. Ndio tunafanya communication, nifanye naye kazi ili kazi iende. Lakini I think hapa katikati naweza nikaachia nyimbo siku ya tarehe yangu ya kuzaliwa tarehe 29 mwezi wa 3, nafikiri naweza nikaachia kazi ili iende kazi nyingine. Mambo mengine mkurugenzi yupo atakwambia kwamba kitu gani kinachoendelea, kwa sababu kwa nini huwa anafeli au tumeishia wapi, kwa nini tumekwamishwa, kuna matatizo hapa na pale. Ndio hivyo.
Aina noma, kupitia hii exclusive interview ambayo inakujia kupitia Taarifa Africa TV, tuko kwa sababu ya kukujulisha yale ambayo tulikuwa tuyafahamu kutoka kwa Kipaza TV. Nimekuambia mimi naitwa Modizo bana. So endelea kusubscribe account yetu pale YouTube, tunatumia Taarifa Africa TV. Bana Kipaza, kuna raia wanakuweka karibu na kundi la Tip Top Connection. Huu karibu ukoje huu au ilikuwaje uko way back enzi hizo, labda ulikuwa kwenye kundi la Tip Top ukaja ukatoka, au kuna kazi ambazo wewe unafanya Tip Top Connection tunashindwa kuelewa sababu raia wanazungumza Kipaza bana, mbona kama anahusika hivi Tip Top Connection?
Bana, mimi karibu na Tip Top Connection, yani tuseme Tip Top mimi ndio nyumbani, ndio maskani yangu. Yani ukuaji wangu wote wa kisanaa, ukuaji wangu wa nini, kujifunza kwangu wote kuandika nyimbo. Mimi ni mwandishi mzuri tu katika nyimbo zangu. Kuna baadhi ya watu kuandikia nyimbo na kuandika nyimbo, sitaki kusema nani nimwandikia, yani kuna baadhi ya watu nishashiriki sana kwa maandishi kupitia kwa mkono wangu, ili toa tuweke, ili toa tuweke, wengi nishafanya, lakini sina haja kusema kwamba nani nimemsaidia au nani, acha tufanye sisi tu, sisi tuende, kila mtu afanye mwenyewe. Lakini way back nilikuwa nafanya kwa design, lakini Tip Top Connection ilikuwa kama maskani, kama nyumbani, nilikuwa ni mtu nashinda pale. Sikuwahi kuchukua mkataba na Tip Top Connection, ila nishai kwenda kufanya interview na Tip Top Connection na nikarudi kwenye bench pale kwamba kaa hapa uwe mwana Tip Top Connection. Lakini kipindi kile yuko marehemu Abdu Bonge, nakumbuka siku ambayo tulikuwa tumekwenda kufanya interview, tulifanya interview na mjomba Aidi. Tulikuwa tufanya interview na interview kweli tulipita. Nakumbuka siku yetu kwa mimi marehemu Deude alikuwa na bwana mdogo fulani hivi, akawa na yule, kuna jamaa mmoja alifanya nyimbo ya Pingu na Dance hivi, ndio alikuwa katika wasanii ambao waliopitishwa na Saidi na Hassan kipindi hicho. Umeona, tulikuwa tumefanya interview tukawa tumepitishwa, lakini mimi si katika wasanii ambao wakati wenzangu wanapitishwa kwenye mikataba, mimi sikuwahi kusaini mkataba hata siku moja Tip Top Connection. Ila katika sababu Tip Top Connection ilikuwa kwamba ukienda kurekodi ndio unapewa mkataba wa wewe msanii wao. Ila katika wasanii ambao tulipitishwa katika Tip Top Connection, mimi nilikuwa nimepitishwa kwenye interview tayari, ila sikuwahi kusaini mkataba na Tip Top Connection.
Aina noma. Sasa umeelewa ule ukaribu wa Tip Top pamoja na Kipaza TZ kupitia Taarifa Afrika. Hivi Kipaza ni nini shida? Utakuta wasanii wengi upcoming ambao wanachipukia kwenye game wako karibu na masupastar wa mziki huu hapa ambao unafanya vizuri sasa hivi. Utakuta mtu yuko karibu na Diamond, yuko na Kiba na kina Tundaman, lakini wale ambao wako karibu anashindwa kuwatumia vizuri ili wamsupport kwenye game.
Unajua Mo, nikwambie kitu. Sanaa yetu ya Kitanzania, tuongee tu ukweli. Sanaa yetu ya Kitanzania imejaa sana unafiki. Si unaelewa?
Yes.
Mfano unajua msanii akishakuwa ni mkubwa tayari, yeye keshaenda na kishasogea, ana uwezo na Mungu kambariki bahati nzuri akafika hatua fulani na akaenda. Afu nyuma yake kuna mtu ambaye ni underground, ni ana uwezo zaidi, pengine ni zaidi hata na zaidi hata yeye, lakini ashajua kwamba huyu ni underground, kwa maana uwezo zaidi ya mimi, nikimsupport huyu anaweza akaenda, mimi nikabaki hapa hapa. Si umeelewa? Mara nyingi ndipo tulipofikia kwamba nikimsupport huyu ataenda, mimi nitakuwa nitafeli. Umeona? Lakini kumbe ukimsupport yule, mwisho wa siku huyu anaweza akakuboost wewe tawe na yeye akakusaidia. Ndio wenzetu wanaofanya Afrika Magharibi. Afrika Magharibi huwa mara nyingi wanamsaidia msanii mdogo ili naye apush hata yule mkubwa aliyokuwa kashapotea kwa wakati ule chini amuinue tena, kwa sababu unapokuwa wewe peke yako huwezi kuwa wewe daima. Umeelewa?
Aina noma. Acha tuamishe kipaza sauti. Nia na mazumuni ni kupata zile exclusive kwa wadau ambao pia wanamsupport Kipaza, alafu baadaye tunarudi kumaliza na Kipaza. E bana, sasa acha tuzungumze pia na washikaji ambao wanamsupport Kipaza TZ. Huenda pia kuna manager au kuna mkurugenzi au kuna watu ambao ndio wanaopitisha michango kuhakikisha mshikaji anaingia studio kufanya manjegeka track na sisi tunazisikia. Acha tuanze na kaka mkubwa hapa. Inakuwaje brother?
Poa poa poa.
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Bana, nikikutazama hivi muonekano, nahisi kama ndio mtu ambaye anamaliza zile cross kwa Kipaza hivi.
Hamna, mimi ni mtu wake tu wa karibu yani, jirani.
Inawezekana mtu wa karibu, lakini kuna support ambazo zinatoka kwako kwenda kwake.
Zipo tu ndogo ndogo yani, akifanya ngoma lazima anijulishe, lakini sio kivile sana ni.
Kwa nafasi ya umeneja tukikupa inakuwa haijakaa sawa.
Yupo mwenyewe meneja, sio mimi.
Aina noma bana, tunaye Kipaza na tumezungumza naye kupitia Taarifa Africa TV kwenye exclusive ya Power 255. Amezungumza harakati zake nyingi. Kwa kifupi tu mimi nataka kujua wewe unamsupport vipi Kipaza?
Mimi namsupport, namkubali ngoma zake anapotoa, namuelewa, akitoa ngoma lazima nishirikishe bana, ngoma yangu hapa na isupply fresh, vijana wanaiona, wanamwangalia, ah, yule brother naye kwa pale kazini, ah, huyu ndo Kipaza hivi na hivi, watu wengi wanamfahamu kupitia njia hiyo. Na mtu ambaye peace anaishi na watu fresh, ni mtu mkarimu, mnaweza mkaongea chochote akakuelewa, bwana fanya hivi fanya hivi, akakuelewa, ni mtu poa ni.
E bana, ina noma. So kama we msanii pia wa mziki wa BongoFleva au unaimba ngoma zozote zile ambazo zinapatikana Tanzania, jifunze kuwa na busara na nidhamu na kuishi vizuri na watu. So comment tunazipata za washikaji kwenda kwa Kipaza inaonyesha ni kiasi gani jamaa alivyokuwa peace. Hii hapa ni Taarifa Africa TV. E bana, kaka mkubwa, inakuwaje?
Fresh niambie mdogo wangu.
Kama kawa, harakati ni aje mzee mwenzangu?
Sana mdogo wangu.
Aina noma, aina noma. Karibu sana Taarifa Africa TV. Acha tupige story kidogo na wewe. Tumemsikiliza Kipaza na jamaa anafanya poa sana. By the way, tuna ngoma zake pia ambazo zinafanya poa, na ngoma na Tundaman na ngoma ya kwake hivi. Ni mtu fulani hivi, tutarudi kwake pia atuambie, kwa sababu kuna ngoma fulani inawezekana inamuhusu 100% ye binafsi. Kipaza ni nani yani kwa upande wako wewe brother?
Asiye Kipaza mimi anaweza kuwa mdogo wangu na pia anaweza kuwa kama meneja yake wa muda. Niko naye hivyo, ina maana kwamba asilimia naweza kusema 55 70 mimi ndo support yake naifanya. Umeona bwana? Kwa hiyo namuelewa mdogo wangu eh. Ila nafikiri katika mapambano si unajua kuna challenges hapa na pale. Lakini mimi mwenyewe ninavyoona nikiangalia ngazi zetu tunazozipanda naona hatua inafanya nini? Inaongezeka. Na sio kama vile kwamba Kipaza alisema yuko kimya. Kipaza hayuko kimya. Ila Kipaza ni maandalizi yake ya chini chini, unajua. Yuko kwenye maandalizi, anajifua. Anakuja, anatakapokuja. Yaani watu lazima waelewe kwamba kweli Kipaza sio akubahatisha, anakuja kwenye sanaa. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nampa sana support. Umeshanielewa? Na njia za hapa na pale tushapita, tushakwenda sehemu tofauti tofauti na tunaona mwelekeo wetu huko unang'aa, unajua? Tunaona kabisa tunaenda wapi yani.
Okay, kama meneja wake wa muda sasa hivi ni 2020 hii hapa. Tayari umeandaa ratiba nzima ya Kipaza kuhakikisha kwamba mpaka tunamaliza 220 basi Kipaza sio huyu ambaye tunazungumza naye sasa hivi.
Sana sana sana. Yaani tuna program zetu ambazo tunaikabili 2020, ina maana mapigano yetu yalikuwa kwenye 2020 ni makubwa kuliko huko tulikotoka. Umeshanielewa bwana? Tuna ratiba ambazo tushaziandaa.
Kwanza kuna mawe yako kama manne hivi ambaye yanakuja hayo. Haya mawe sio mchezo. Na kuna wasanii kama tu alikudokeza kidogo kwamba kuna wasanii, yani kuna Mnigeria, kuna Mbongo ambaye yuko naye tumemweka kapuni. Lakini ni msanii mkubwa sana ambaye amefanya kazi, hiyo kazi ikisikika lazima watu wajue kwamba Kipaza ni nani. Umeshanielewa? Yaani ile kazi ambayo ilikuwa 2019 ambayo tulikuwa na Tunda ile yani tunaweza kusema ile kama ndio ilikuwa kama ufunguo, yani chachu ile kama ufunguo, lakini vitu vilivyokuja hii 2020 ni hatari mzee.
Nakubali, tutarudi baadaye kwa Kipaza kuweza kumalizia exclusive hii hapa. Na tumepanga tuzungumze na wote kwenye ile benchi, kwenye hichi kijiwe, kuhakikisha kwamba tunamfahamu vizuri ndugu yetu Kipaza TZ. Kaka mkubwa, mwisho hapo unaona umetulia vizuri, unatusikiliza fresh, umejifunza nini kwa Kipaza mpaka sasa hivi?
Nijifunza vingi sana na isitoshe kwa uwezo wake, kwa sababu ile ilikuwa 21/9 ile 2000 tuseme na 19. Nilikuwa natoka bafuni naingia ndani tunasikia jiwe la moto, kisha kiangalia mchizi. Da, nani? Kipaza. Nikasema kama siala hivi vipi tena, au mmea mdogo umekuwa mkubwa. Yaani ndio ilikuwa hivyo yani. Kwa kitu kama sijaamini. Natoka kule nakuja namtimbia maskani, oya, lijue kama nimekufananisha au ndoto tu tunaweza tukaota tu tumekaa jamvini hapa kisha namna gani. Kumbe ni kweli tu mchizi nini kapasua. Lakini kwa nyimbo ambazo nimesikia sasa hivi, achana lile jiwe la moto lilikuwa limepita au nimesikiliza wakati natoka bafuni. Kwa sasa hivi nimesikiza ngoma fulani ambazo da, mimi mwenyewe nikizisikiliza natamani kwamba leo hivi zidondoke radio, zidondoke tu kwa nani, kwa TV hivi, ili hata nikiwa maskani hivi nini, zaidi ya kutoka bafuni, hata nikikaa tu sebleni yani nijimwage ili kusudi nimsikilize mchizi anavyofanya yake na jinsi anavyopasua mitaa.
Haina noma. So tunaendelea kupeana taarifa nzuri kabisa kutoka kwa Kipaza. Acha tufunge naye basi. Mzee, kwenye ngoma zako ambazo umefanya, kuna track fulani hivi ya mahusiano kidogo, ina asilimia nyingi ya mahusiano. Ile ngoma ikoje mzee? Kama unamlilia baby mama hivi na nini? Inawezekana ni story ya kweli mzee wangu.
Nakosa usingizi, hata kula mimi siwezi, nimekuwa kama jizi, bure kulilia penzi, kila siku mizozo, penzi ndilo waza chanzo. Modizo. Unajua ngoja nikwambie kitu.
Yes.
Wanasema nyimbo za mapenzi ni nyimbo za mara nyingi watu wanasema kitu ni kisa ambacho kimekukuta. Lakini huwa siamini kama ni kisa ambacho kimekukuta. Umeelewa?
Okay.
Mimi hamna, mimi yani na mtu yani na shemeji yangu aliwasha kuniambia, da shemeji, mbona wewe kila nyimbo zako nikisikiliza nyingi za yani zinatiatia huruma huruma sana.
Unanikwepa hapa.
Umeona? Nadhani wakumbuka siku bora singezaliwa zile. Umeona?
Tupe hiyo kidogo, tupe hiyo kidogo, bora nisingezaliwa mzee. Tuwakumbushe pia raia kwamba kulikuwa na nondo na ikafanya vizuri.
Jamaa dunia mapito, cha mtu ni kopo, ukikiona mbele basi piga tateke. Pesa naisaka bado siipata, pia nikipata wala sintoridhika. Shida majuto, pesa ni upepo, kiwa nayo leo kumbuka hata na kesho. Jamani dunia tunayangaikia, nimechumia juani nalia kwenye jua jamaa.
Hatari sana. Turudi kwenye swali letu lile lile. Hii ngoma ina uhusiano gani na wewe? Ile ya mwanzo kabisa ile.
Hii nyimbo, huu wimbo ambao unasema wewe kwamba mimi nafikiri na mahusiano nao, sikuwa na mahusiano nao. Kwa huyo shemeji yangu sasa, kuna siku sana anambia, unajua kwa nini unaimba nyimbo sana za yani kama za shida shida, ni kama wewe ni mtu ambaye unakuwa shida shida za nini? Umeona? Sasa mwisho wa siku ngona anataka nifanye nini? Umeelewa? Na hilo swali lilikuwa sio swala peke yake. Hata siku moja nishakuulizwa na mkurugenzi mmoja, na hizi katika swaso zangu nazohangaika za pale pale 200 300 sometimes huwa ana, yani kama ana support, ni mtu ambaye ananikubali, Diwani Chuma anamuita. Umeona? Yeye ni Diwani Mkuranga. Akaniambia, ndugu yangu unaimba vizuri sana lakini nyimbo zako tatizo nyingi sana za shida shida. Unajua hizi nyimbo za shida shida hizi Wabongo hawaelewi, Wabongo unajua wanataka mapenzi mapenzi.
Tulia kidogo mzangu. Bana, tuko kijiweni tunafanya bonge moja la exclusive kutoka Taarifa Africa TV. Kwa tuna enjoy kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu kutoka kwa Kipaza TZ. Mkasa ikawaje mzee wangu?
Watu wanataka mapenzi unajua. Nikasema watu wanataka mapenzi nifanyeje? Akasema wewe tu watu fanya kama unafanya nyimbo kama kidogo labda starehe starehe, labda unamwimbia mwanamke na nini.
Kweli kuna kipindi kuna wimbo niwahi kufanya na jamaa yangu. Ni wimbo ambao kwa nimefanya afu nimefanya kama temporary. Kusema kweli wimbo ulitembea. Ulikuwa ni wimbo tu kama wa starehe wa kupati na nini. Ukawa ulienda ule wimbo, lakini sikuchukulia, sikuupa nguvu kiivo au support kiivo ule nguvu. Sasa baadaye kuna siku tu ni kama feeling ikanikuta wazo ile unasema wewe kwamba bana kama kisa kimekukuta hivi.
Yeah.
Unaona inaenda hii.
Ngoma.
Sasa mwisho wa siku sasa najikuta kama na mtoto mzuri hivi, afu mtoto mzuri mwenyewe afu kama antaki hivi, si unajua eh? Kama feeling na nini ya kanjaa. Wewe afu huwezi amini wimbo mimi wimbo nimeandika siku moja afu ni usiku. Nimelala usiku nikaamka kama saa 8 hivi nimekurupuka nikaamka. Wazo likanijia na nikamtumia mtu kama Melody. Unajua long time mimi nishakuwa na vyombo kama vya studio. Ndani kwa nikisikia feeling nampigia simu jamaa wangu, bwana na feeling ya ngoma hii ba tufanyeje? Muda wote sababu huyo mtu kwa huyo ni chizi muziki.
Hebu tuweke kando hilo swala turudi hapa. Kuna raia pia wanazungumza kupitia baadhi ya posti ambazo unaposti kwenye akaunti yako ya Instagram, labda Twitter, kwamba ukaribu wako na Tunda Man ni wa bata sana, sio wa kazi. Tunda Man jua basi watu wanaitafuta Morogoro, baada ya matumizi tunarudi. Hii airtime ambayo mnaitumia kwenye bata mzee, labda ungekuwa unaitumia kwenye kazi. Kwanza turudi tu hapa hapa. Yaani kuna ukweli kwamba ukaribu wa wewe na Tunda Man ni bata tu kuliko kazi.
Unajua Mo, ngoja nikwambie kitu. Wanasema baada ya kazi ni matumizi.
Okay.
Si umeelewa? Lakini mimi siamini, mimi unajua sasa hivi nimeconcentrate sana na masuala yangu ya kisanaa. Unajua kuna kipindi mimi nilikuwa sichukulii muziki kama ni serious. Mimi nilikuwa najua muziki ni kama burudani, ni kama hobby ambayo ulikuwa unayo, ni yani unataka ufanye shughuli zako zingine. Ndio hata Amerika unaona. Unajua Amerika muziki yeye kauchukulia ni kama blood. Ni kama muziki kitu ambacho kipo kwenye damu, ni kama talent, sio biashara kwake. Lakini kaja kugundua kwamba muziki ni biashara baadaye. Umeelewa? Ndio kama mimi sikuwahi kuamini kama muziki ni biashara. Mpaka kesho kiniambia mimi muziki biashara, huwa siamini. Na maana leo kuniambia kuna mtu ka invest mzigo mkubwa kwangu, hata brother huwa anamwambia kila siku, wewe invest tu mzigo. Mimi hata kuniambia bana mdogo wangu wewe, mtu kafika milioni 10 huko bana. Tuanze tukapiga show hicho kwanza kama milioni zako hata 9 tia mfukoni kama mfukoni. Mimi watu unipa moja yangu nitia mfukoni. Nimeacha mazingira nyumbani, familia zinaenda na nini fresh, lakini piga mahesabu kama ni muziki kwangu ndo biashara, huaga sio hivyo.
Aina noma, wewe ambaye unatuangalia sasa hivi, endelea kukukumbusha kwamba kama una ndoto za kufanya music basi jua muziki ni biashara kubwa sana. Ukianza kujibrand mwenyewe na una brand kazi zako. Kipaza, ni msanii gani sasa hivi unaweza ukamvutia waya ukamwambia oya, mimi nina collab na wewe alafu ikapita yani mzee, ukimtoa Tunda Man?
Mimi na imani wasanii takribani wote. Mo, na kuna kipindi nishaye kumwambia Mafia. Unajua lengo langu wewe upo ni producer na Mafia huwezi amini kama Mafia kapita chini ya producer yangu ambaye mimi namkubali kinoma noma. Umeona Star J. Lakini nishaye kumwambia Mafia kwa sababu uko serious, Mafia unaweza ukaenda. Na mimi na imani Mafia kaanza kusikika na mpaka unaona watu wanarekodi naye baada ya wimbo wangu wa ule Nenda. Ule wimbo kusema kweli ule wimbo umeenda sana. Umeona? Kuwa serious kwa Mafia ndo kazi yangu ikawa imeenda.
Acha tumalize na hii hapa ya mwisho. Eh bana,
Dunia mapito, cha mtu ni kopo, ukikiona mbele basi piga tateke. Pesa naisaka bado sijaipata. Eyo eyo eyo, Kipaza TZ hapa. Unaangalia Taarifa Africa TV.
kutoka Power 255 ya Taarifa Africa TV, tuko Kimara Suka jijini Dar es Salaam. Tulimtimbia mshikaji wetu Kipaza TZ. So wewe ni msanii wa muziki wa Bongo Flava na unahitaji support kutoka kwetu, so kesi subscribe account yetu ya YouTube tunatumia Taarifa Africa TV, tufuate Instagram na Twitter tunatumia Taarifa Africa TV. Ukishatupata pale Instagram, tufuate inbox yetu, tuma message tu, sema unafanya mziki kutoka wapi, eneo gani na unahitaji support gani. Sisi mzee tutatua kitani kwako kupiga story kama tulivyofanya leo kwa Kipaza. Tuko tayari kukusapoti kama unafanya kitu kizuri mzee mwenzangu. Mimi naitwa Modizo, behind the camera yuko ndugu yangu mzee wa Chai. Acha tulimalize hivi. Eh bana, sisi tunamaliza hivi kishikaji sana sababu tulikuja na misalamu na tunamaliza kwa salamu pia.